Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia kupitia neno lake. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga kukupatia maarifa ambayo yatakufanya wewe uwe na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na njia pekee ya kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ndio maana basi tunakuletea mafundisho ya neema kila siku yakiwa na lengo la kujenga imani yako ili wewe uweze kufika mahali katika kufikiri kwako na kuamini kwako iwe ni kama Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyokuwa. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo nasema shukran kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya hivyo, na hakika kazi yenu ni njema. Pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi juu ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, wakifanya maombi juu ya vipindi vyenyewe, wakifanya maombi juu ya mimi mwenyewe ambaye nawakilisha, lakini wakifanya maombi pia kwa ajili ya timu ambayo nafanya nayo kazi. Asante sana kwa ajili ya uaminifu wenu. Na kama umekuwa haufanyi hivyo na unasikia Roho akikugusa ndani yako kwamba ufanye hivyo, basi nitafurahi pia kama ukiamua kuchukua hatua ya utii wa imani nawe ukaanza kufanya maombi juu ya maeneo hayo ambayo nimeyataja. Lakini pia kipekee niwashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisupport vipindi vya Neema na Kweli, wakitoa fedha kwa ajili ya kuwezesha vipindi hivi, sio tu kwamba viendelee katika ukanda huu unaonisikiliza, lakini pia vienee katika taifa zima la Tanzania. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners, tunashukuru. Na najua wako wengine wengi tu ambao mnakusudia kufanya hivyo, na Mungu awajalie neema na ujasiri wa kuweza kufanya hayo maamuzi. Hakika hamtajuta, bali mtaiona kazi yenu jinsi ambavyo ni njema na mtavuna matunda ya haki. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu linalosema baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Na tuko tunaingia ni wiki yetu ya tatu sasa. Sasa kama kawaida, kesho, siku ya kesho nitatoa ombi kwa ajili ya wiki hii. Kumbuka wiki iliyopita nilitoa ombi, na siku ya kesho nitatoa ombi pia kwa ajili ya wiki hii. Kifungu cha neno ambalo tunasimamia kutoka kwa Wagalatia 3. Tumekuwa tukisoma Wagalatia 3 mstari wa 7 hadi wa 9, lakini leo tutavusha kidogo, tutasoma Wagalatia 3:7 hadi ule mstari wa 12. Maana nataka tuongeze gia kidogo ili mambo yaweze kwenda. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, na kumbuka imani yako ni kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Fahamuni basi wale walio wa imani, hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kumbuka nilikwambia haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ama kasoro ya aina yoyote. Na nikakwambia hii haki unaipata kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Nikakwambia pia kuwa haki hii ni zawadi, huifanyii kazi. In fact huna unaloweza kulifanya ili uweze kupata hii haki. Alafu mstari wa 9 anasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. 10. Kwa maana ama kwa sababu wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Nianze kusema hivi. Kama nilivyosema, nilisema baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu. Ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu. Ama kwa lugha nyingine, baraka ni uwezesho wa kiungu unaomsababisha mtu afanikiwe katika maeneo yote ya maisha yake. Maana yake ni kwamba ni supernatural power, ni nguvu ya Mungu inayomsababisha mtu afanikiwe katika maeneo yote ya maisha yake. Sasa baraka hii ina kazi nyingi na inafanya mambo mengi, lakini kimsingi tu kwa ufupi kabisa niseme kwamba baraka inapokuja juu ya maisha ya mtu yeyote itasababisha mambo kadhaa. Na haya mambo ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyataka, ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyatamani. Sasa ili tuweze kwenda sambamba, nikurudishe kwenye Mwanzo 1:28 kwanza kabla ya kuendelea na kile ambacho nataka kuzungumza leo, ili tuangalie baraka ilipotamkwa kwa mara ya kwanza, ilitamkwa ikiwa ina, ama Mungu alivyoiachilia, aliachilia akikusudia nini? Alikusudia baraka ifanye nini? Ndio kitu ambacho tunataka tukiangalie. Alafu tukishakiangalia sasa tukawa tumeelewa baraka imekusudiwa kufanya nini, then tutakuja kwenye maisha yetu ya kila siku na kuangalia, je, tunaenendaje? Je, baraka inatenda kazi katika maisha yetu ama haitendi kazi katika maisha yetu? Na kumbuka tunaposoma Biblia, wanathiolojia wanatuambia kwamba kuna kitu kinaitwa kanuni ya kutajwa mara ya kwanza na kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unaposoma neno lolote kwenye Biblia ukaliona, jaribu kujiuliza, je, hili neno ama hili jambo ama hili wazo lilitajwa kwa mara ya kwanza wapi? Alafu nenda kaangalie pale na jiulize, hili wazo, hili neno, hili jambo lilitumika kwa mara ya kwanza wapi? Nenda kaangalie. Ukishaangalia maana yake ni kwamba umepata msingi wa namna ya kutafsiri ama ya namna ya kutumia hicho kitu ambacho kimetajwa katika Biblia. Na kwa kuwa baraka ilitajwa kwa mara ya kwanza katika Mwanzo 1:28, tutakuwa tumefanya vyema basi tukifunga safari tukaenda pale kwenye Mwanzo 1:28, alafu tukaangalia baraka ilivyotajwa kwa mara ya kwanza ilitumika kwa ajili ya kitu gani. Okay, twende Mwanzo mlango wa kwanza na mstari ule wa 28. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kumbuka wiki iliyopita nilikuonyesha kwamba baraka inaachiliwa kwa kusema, na nikakwambia baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ama juu ya kitu. Kwa hiyo anasema Mungu akawabarikia, yani baada ya kuumba mwanamume na mwanamke. Ama tufanye hivi, tuanze mstari wa 26 hadi 28. Mwanzo 1:26 hadi 28. Anasema Mungu akasema, na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa hawa ni Adamu ama mwanaume na mwanamke alipoumbwa, kwamba maneno ya kwanza walioyasikia katika masikio yao, maneno ya kwanza ya kutamkwa juu ya maisha yao ni maneno ya baraka, ni maneno ya kuwawezesha wao kufanikiwa katika kazi yao ya kutawala kila kitu ambacho Bwana Mungu alikiumba hapa duniani. Kwa maneno mengine, ni maneno yanayowawezesha wao kufanikiwa katika shughuli zote ambazo watatia mikono yao kuzifanya. Na kwa sababu hiyo basi nilikwambia wiki iliyopita na ngoja nirudie tena kwamba tunapata picha kwamba Mungu amekusudia alipomuumba mwanadamu, sio tu kwamba alimuumba katika sura yake na mfano wake, na sio tu kwamba alimpa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama walioko juu ya nchi, vitu vitambavyo juu ya nchi na nchi yote pia. Sio tu kwamba alikusudia hivyo, lakini pia alikusudia mamlaka hiyo ya kutawala itende kazi chini ya baraka.
Chini ya uwezesho wa kiungu. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa afanye shughuli zake za kila siku nje ya uwezesho wa kiungu, nje ya nguvu na uweza wa Mungu. Ndio maana baada ya Mungu kuwaumba, kabla ya wao kuanza kazi ya kutawala kama ambavyo Mungu amekusudia, Mungu anawabarikia, Mungu anaachilia maneno ya kuwawezesha. Sasa kumbuka, haya maneno Mungu anavyotamka juu yao yanasababisha Roho Mtakatifu aje juu yao na kuanza kutekeleza hayo maneno ya Mungu kupitia hawa wanadamu kama Mungu alivyosema. Kwa hiyo Mungu Baba ama Godhead, Elohim kwa lugha ya Kiebrania anazungumza kwamba Elohim akatamka. Elohim anapotamka, mtekelezaji wa maneno, mtekelezaji wa maagizo, mtekelezaji wa matakwa, mtekelezaji wa makusudio ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anavyotamka maneno juu ya kwako wewe ama anavyotamka maneno juu ya kwangu mimi, maana yake ni kwamba anatamka maneno ambayo yanamuongoza Roho Mtakatifu katika kutekeleza majukumu yake katika maisha yetu. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo Mwanzo 1:28 anasema Mungu akawabarikia. Kwa lugha ya Kiingereza tungesema kwamba anapozungumza maneno ya baraka juu ya mwanadamu, maana yake ni kwamba anaachilia mandate kwa Holy Spirit, kwamba anampa ilani ya utekelezaji. Kama tunavyozungumzia ilani ya uchaguzi, kwamba huu ndio mwongozo ambao Roho Mtakatifu unatakiwa kuutumia katika kumwezesha huyu mtu. Huu ndio mwongozo ambao unatakiwa ufuate ili kumwezesha huyu mtu aweze kutekeleza majukumu yake kama nilivyokusudia. Kwa lugha nyingine, haya ndio niliyokusudia juu ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa amepewa ilani ya kutenda ama ilani inayomuongoza kutenda katika maisha ya huyu mtu. Okay. Ndio maana unasikia ilani ya uchaguzi kwa mfano. Kila chama kinakuletea ilani yake. Alafu unasikiliza kile chama kinachochaguliwa na kuingia madarakani kinaendesha serikali na kufanya mambo yake kwa kufuata ilani ile ambayo waliinadi kipindi kile cha uchaguzi. Na ndio maana mwisho wa, kama kwa hapa kwa Tanzania, mwisho wa miaka 5 lazima hicho chama kilichoshinda kikae chini na kuanza kutathmini kwamba ile ilani yao wameitekeleza kwa kiasi gani. Kwa hiyo na Mungu naye anapotamka maneno juu ya maisha yako wewe, maana yake ni kwamba anaachilia ilani juu ya maisha yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatekeleza. Kumbuka Roho Mtakatifu ndio anayebeba serikali ya Mungu, ndiye anayebeba ufalme wa Mungu. Bwana Yesu anasema katika Mathayo 12:28, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu. Maana yake ni mtendaji mkuu wa serikali ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anapotamka maneno ya baraka juu yako, maneno ya kukuwezesha wewe, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuwa amepewa ilani ya namna ambavyo serikali yake itatenda katika kutekeleza hayo ambayo Mungu ametamka juu ya maisha yako. Kwa hiyo utaona kwamba mtekelezaji mkuu wa hayo ambayo ametamkwa na Mungu juu ya maisha yako ni Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo inategemea na nguvu za Mungu na wala sio nguvu zako mwenyewe. Okay. Sasa Mwanzo 1:28, angalia kitu ambacho Mungu anatamka kwa mwanadamu ama kwa Adamu. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Anawaambia nini? Anaachilia ilani sasa. Anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tungeweza kusema hivi, baraka ya Abrahamu ama baraka ya Bwana inapoachiliwa juu ya mtu, kwa maana mengine Mungu anapotamka maneno ya baraka juu ya mtu, ile baraka imekusudiwa ifanye mambo yafuatayo. Moja, imsababishe huyu mtu awe mzalishaji. Moja, imsababishe huyu mtu awe mzalishaji. Alafu mbili, imsababishe huyu mtu nini? Aongezeke. Na tatu, imsababishe kwamba aongezeke mpaka aijaze nchi. Na nne, aitiishe nchi. Na tano, atawale kila kitu. Okay. Kwa maneno mengine tungesema hivi, baraka ilipoachiliwa kwenye Mwanzo 1:28 ilikusudia kumsababisha Adamu awe productive, kwa lugha ya Kiingereza tunasema azalishe ama awe fruitful. Kuwa fruitful maana yake ni kwamba kuzaa, kuzalisha. Sasa hili neno fruitfulness ni zaidi ya Adamu na Eva kupata watoto. Ndio maana kwenye lugha yetu ya Kiswahili tunasema kwenye shughuli za uzalishaji mali. Shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo maana yake baraka ya Bwana ilivyokuja juu ya Adamu maana yake ni kwamba, ama tunaita baraka ya Abrahamu, maana yake ni kwamba inapokuja juu ya mtu inamsababisha huyu mtu awe productive, inamsababisha huyu mtu awe mzalishaji. Mzalishaji kwa nini? Sio tu kwenye maisha yake binafsi kwa maana yeye kupata watoto, lakini pia ina maana kwenye shughuli za mikono yake. Kwa hiyo ina maana kwenye biashara, inaleta ubunifu kwenye mashamba yake, kama ni mtu mwenye maduka, kama ni mtu mwenye biashara ya usafiri, kama ni mtu, haijalishi unafanya shughuli gani, inakusababisha wewe uwe mzalishaji. Na kwa maana hiyo inakupa picha kwamba baraka ya Bwana pasipo wewe kuwa na shughuli ya kufanya haiwezi kukusaidia. Kama kweli umepokea baraka ya Bwana, kitu cha kwanza ambacho Roho atakusukuma ni utafute shughuli ya kufanya, utafute kitu cha kufanya. Ili nini? Ili hii baraka inapokuja juu ya hicho kitu, hicho kitu kianze kuzalisha, kianze kuongezeka. Hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza ambacho baraka inafanya. Jambo la pili anasema, angalia, anasema zaeni, alafu anasema mkaongezeke. Kwa Kiingereza anasema be fruitful, ndio hiyo zaeni. Alafu mkaongezeka anasema multiply. Maana yake ninasema kama umezalisha kitu, basi unatakiwa hicho kitu sasa ukizidishe. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kwa mfano ungekuwa umenunua ng'ombe, alafu ng'ombe wanaita mtamba ama jike, then maana yake ni kwamba huyu ng'ombe haitoshi tu kukaa naye. Huyu ng'ombe labda unakamua maziwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unampandisha dume, then anazaa mtoto ama anazaa mtoto. Akishazaa mtoto wewe unaanza kukamua maziwa kwa huyu ng'ombe. Lakini anasema haitoshi tu, lengo lako hiyo ni umeanza kuzalisha, unazalisha maziwa kupitia yule ng'ombe. Lakini haitoshi tu kuzalisha lita 1 ama kuzalisha lita 5. Lengo ni kwamba unatakiwa upanue hiyo shughuli yako ya ufugaji ili uweze kutoa maziwa mengi. Kwa hiyo kinachofuatia nini? Either utaongeza ng'ombe mwingine kwa kumnunua kwa sababu ya hiyo hela ya maziwa unayoipata, ama utasubiri wakati mwingine ili huyu ng'ombe uje ulete dume aje apandishwe tena azae mtoto mwingine. Na tunatarajia kwamba kama amezaa jike, baada ya muda huyu jike naye akikua, maana yake ni kwamba utampandisha, atapandwa na dume mwingine naye atazaa. Kwa hiyo baada ya muda tunategemea uzalishaji wako unaongezeka. Kama ulikuwa unatoa lita 1 ya maziwa, baada ya muda utakuwa unatoa labda lita 10 ama lita 20. Ndio maana anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo Mungu alivyokusudia, amekusudia kwamba kama umeanza na shamba, ulianza shamba ukawa unalima eka 5 ama eka 1, anategemea kwamba baraka inapokuja juu yako, Roho Mtakatifu akuwezeshe sio tu kwamba uzalishaji katika hiyo eka yako moja uwe ni wa hali ya juu, anategemea kupitia uzalishaji huo uanze kuongeza mashamba. Utoke kwenye kuwa na shamba eka 1 uwe kwenye na shamba eka 5. Utoke kwenye kuwa shamba moja la eka 5 uwe na mashamba matatu manne ya eka 10, eka 20, eka 30. Hivyo hilo ndio kusudi la Mungu, kwamba unazalisha, lakini kile unachokizalisha kinaanza kuzidishwa, kinaanza kuongezeka. Nadhani unanielewa vizuri ninachokizungumza rafiki. Kama ungekuwa ni mfanyabiashara unachukua bidhaa moja kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, labda unachukua mbaazi unatoa labda Arusha huko, labda umepata soko, labda umeambiwa kuna kiwanda kinanunua mbaazi, labda kiko, I don't know, kiko Dodoma ama kiko Morogoro, then maana yake ni kwamba unaanza labda umekuwa ukiuza gunia 50 kwenye hichi kiwanda. Kwa hiyo ndo hatua yako ya kwanza, unaanza kuzalisha fedha, unazalisha uchumi wako kwa kuuza mbaazi kwenye kiwanda. Unauza gunia ngapi? Gunia 50. Lakini anasema haitoshi, anasema unatakiwa uzidishe, multiply, uzidishe. Kwa hiyo Mungu anategemea baraka inapokuwa juu yako ikusababishe wewe utoke kwenye kuuza gunia 50 kwenye hichi kiwanda, labda mpaka ufike kwenye gunia 5,000 6,000 kwa mwaka kwenye hichi kiwanda. Kwa hiyo unaona kuna maongezeko, zaeni mkaongezeke, ndivyo baraka ambayo anafanya kazi. Na hayo ni maneno ambayo yametamkwa juu yako. Anayetekeleza hayo maneno ni Roho Mtakatifu, ndio anayekuwezesha na nguvu ya kiungu ili wewe uweze kuzalisha. Kwa kama huna shughuli unayofanya huwezi, hamna kitakachozaliwa. Okay, ngoja nizungumze kidogo na watu wazima, mtanielewa. Unapokuwa una mume na mke alafu wanatafuta mtoto alafu wanalala vyumba tofauti, wangapi wanajua kwamba utakaa upate mtoto? Hata kama kuna supernatural power kiasi gani, ni mpaka mume na mke watakapokuwa kwenye chumba kimoja na kutekeleza wajibu wao, alafu Mungu naye atafanya wajibu wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, maneno ya baraka yametamkwa, maneno ya kukuwezesha wewe kufanikiwa yametamkwa juu yako na Mungu. Na baraka imekusudiwa kuhakikisha kwamba inakufanya uwe mzalishaji, lakini sio mzalishaji tu, uzidishe huo uzalishaji wako. Alafu ya tatu anasema Anasema mkaongezeke mkaijaze nchi. Maana yake anasema replenish the, kwamba kile unachokizalisha kisambae, kienee mpaka kijae katika nchi. Mfano mzuri, sijui nitazungumza na watu wa kanda ipi, maana tuko kwenye kanda tofauti. Mfano mzuri ni petrol station. Ukiziangalia kuna watu wana petrol station hapa kwenye nchi yetu Tanzania. Unakuta petrol station iko karibu kwenye kila mkoa. Karibu kwenye kila mkoa ukienda. Wengine unakuta petrol station inaitwa Total, wengine petrol station kwa mfano kule Arusha kuna moja inaitwa Mount Meru, na kuna nyingine inaitwa Panone, na ukija huko Dar es Salaam kuna sijui Oilcom na kuna Lake Oil na kuna hawa watu wamesha sio kituo kimoja, wamesambaza vituo katika mji mzima, na wengine wamejaribu, ama mwingine unakuta kwenye njia labda barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ametandaza vituo vyake vya mafuta kote, ama mwingine barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha amefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo unazalisha, unazidisha, unaongeza uzalishaji wako, lakini unaongeza uzalishaji wako mpaka hii biashara yako inajaa kila mahali. Ndicho ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Alafu anasema baada ya hapo unatawala. Hakikisha kwamba unakuwa na udhibiti katika hilo eneo. Na huo udhibiti utakusababisha sasa wewe utembee kwenye nini? Kwenye mamlaka kuu, kwenye dominion. Itakusababisha wewe utiishe vitu vyote chini ya miguu yako. Ndio maana tunafika mahali tunaweza kuzungumza kusema fulani ni mfanya biashara mkubwa. Kwamba ukizungumzia biashara ya kitu fulani unamtaja mtu fulani. Kwa mfano duniani leo ukazungumzia kwenye biashara ya mambo ya computer software, anazungumza, unamzungumzia mtu anaitwa Bill Gates. Huyo ndo tajiri katika hayo mambo. Tunajua ukitaka kwenye hayo mambo unaenda upande huo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hilo ndilo ambalo Mungu alikusudia. Kwa hiyo baraka inapokuja juu yako ni kukuwezesha. Kwa hiyo rafiki, lazima baraka ya Bwana, na ulipozaliwa mara ya pili, nilikuonyesha wiki iliyopita, umezaliwa umebarikiwa. Kwa maneno mengine, Mungu ametamka maneno ya kukuwezesha wewe kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yako. Kwa hiyo eneo lolote ambalo utalichagua na kuamua kulifanyia kazi, kuwa na uhakika kwamba Mungu ameshatamka maneno ya kukuwezesha na kwamba Roho Mtakatifu yuko juu yako, na Roho Mtakatifu ataanza kukuwezesha kwenye hiyo biashara sawa sawa na plani iliyosemwa katika Mwanzo 1:28. Atakufanya uanze kuzalisha kwa wingi, alafu atazidisha uzalishaji wako, alafu atahakikisha ameongeza hivyo unavyozalisha mpaka vimetiisha, mpaka vimejaza, mpaka vimejaa. Lakini sio hivyo tu, atahakikisha kwamba unatawala katika hilo eneo la biashara. Kwa hiyo kama ungekuwa wewe labda ni mtengeneza mandazi katika nchi ya Tanzania, na mandazi yako labda unayaita utukufu, mandazi yako unaita mandazi ya utukufu, ni mfano tunatoa. Maana ni kwamba ungezalisha mandazi mpaka ifike mahali Watanzania wakifikiria mandazi wafikirie utukufu, hawafikiri kitu kingine chochote. Tunakwenda sawa sawa. Maana yake ni kwamba kile ulichokizalisha, baraka imekuwezesha, umetawala, kimeenea katika nchi, kimejaza. Kwa hivyo hivyo ingekuwa ni mfugaji, ingekuwa ni hivyo hivyo, ingekuwa ni kwenye biashara yote ile. Kwa Mungu alikusudia kwamba ufanikiwe katika biashara yako mpaka uwe nambari moja. Ndio maana anasema ninyi mmekuwa kichwa sio mkia, ninyi mtakuwa juu sio chini. Hiyo ndio kazi ya baraka ya Bwana katika maisha yako. Sasa nataka upime kitu hichi. Ukiangalia maisha yako wewe, ukiangalia kwenye shughuli za mikono yako ya kila siku, je, hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatumia nguvu zake na uwezo wake kukusababisha ukafanikiwa kiasi hicho? Kama haifanani hivyo, maana yake ni kwamba moja, aidha baraka ya Bwana haiko juu yako, au mbili, baraka ya Bwana iko juu yako lakini hauna maarifa, haujafahamu namna ya kujipanga na kuenenda ili kuruhusu hiyo baraka ya Bwana iliyo katika maisha yako ianze ama kumruhusu Roho Mtakatifu aanze kutekeleza hayo ambayo Mungu ametamka juu ya maisha yako na kusababisha kwamba wewe uwe sawasawa na ilivyokusudiwa katika Mwanzo 1:28. Ndio maana kila mtu aliyemuita Mungu anamwambia kwamba Abraham akamwambia nitakufanya uwe taifa kubwa, nitafanya jina lako liwe kubwa, nitakufanya uwe baraka. Si unapoitwa na Mungu lengo lake ndio hilo, na hiyo ndio kazi ya baraka. Sasa wewe pima mwenyewe, je, baraka ya Bwana iko katika maisha yako ama haipo? Kama umechapika, umejaa magonjwa, umejaa madhaifu, maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yako. Kwa hiyo kipindi kijacho nitaanza kueleza, tutapiga hatua tuone shida iko wapi. Tupate break kidogo, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu Kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki kama umenisikiza unasema, aha, kumbe baraka ya Bwana kazi yake ndio hiyo. Mimi nataka hii baraka ya Bwana ianze kufanya kazi katika maisha yangu. Hatua ya kwanza kabisa kama nilivyosema ni imani yako kwa Yesu Kristo. Hivyo huna budi kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi kama uko tayari, fanya maombi yafuatayo na hakikisha ndio katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema baraka yako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tujulishe mahali ulipo ili tuweze kuomba na wewe, tuweze kusimama na wewe mpaka uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu, mikononi mwake uko salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.